Kabisa. Wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao, hapo ndio msingi, msisitizo unakuja. Maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na wale wote waliouawa juu ya nchi. Wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, na watu wote walidanganywa kwa uchawi wako. Unaona jinsi ambavyo wafanyabiashara tangu nyakati za Biblia wanatumia uchawi. Sasa sisi hatutatumia uchawi na hatutumii uchawi, lakini tutahitaji mimi na wewe kushughulika na uchawi, kwa sababu tusiposhughulika na uchawi, wale wa upande mwingine wanatumia uchawi. Labda swali la kwanza la msingi, uchawi ni nini? Kwa sababu katika maswali magumu sana ni uchawi ni nini. Swala la kwamba uchawi ni nini limechanganya watu wengi sana, hasa walioko magharibi. Sisi tulioko Afrika na Tanzania hatuchanganyikiwi sana tunaposikia uchawi, tunaujua uchawi. Yaani jambo la uchawi likifanyika tunajua hili ni la uchawi. Lakini wazungu linawachanganya kidogo, kwa sababu wazungu hata mtu akifanya mambo vizuri wanasema he's a magician. Yaani amefanya vitu kwa ubora sana, anasema he's a magician. Kwetu sisi huyo sio mchawi. Na hii imetuharibia. Kuna baadhi ya watu wanasema mchawi wa soka, mchawi wa maigizo. Kwetu sisi uchawi ni zaidi ya kuwa bora. Hiyo ni wazungu. Uchawi ni nini? Uchawi ni sehemu ya nguvu za giza. Na ninaposema sehemu ya nguvu za giza, maana yake nguvu za giza ni kubwa zaidi ya uchawi. Uchawi ni moja wapo ya nguvu za giza. Nguvu za giza ni nguvu zozote zinazofanya kazi kinyume na nguvu za Mungu. Nguvu yoyote ikifanya kazi kinyume na nguvu za Mungu, hizo ni nguvu za giza. Kwa mfano, tunaposema hapa kanisani ya kwamba tunajenga kituo cha BCC, tunajua huo ndio mpango wa Mungu kwa wakati huu kwenye ushirika wetu. Halafu mtu mmoja anaamka anapitisha maneno chini chini, sisi bwana hatujengi bwana, tumechoka. Huyu anafanya kazi chini ya nguvu za giza, maana ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaziona nguvu za giza zilivyo kubwa. Anawezekana sio mchawi, lakini yuko upande wa nguvu za giza, kwa sababu nguvu zozote zinazofanya kazi kinyume na nguvu za Mungu ni nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kanisani unafanya kazi chini ya nguvu za giza, na unaweza ukatumiwa na nguvu za giza bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo uchawi sasa ni sehemu ya nguvu za giza. Nguvu za giza zina mikono mingi ya kufanyia kazi. Zikatumia dini nyingine, zinaweza zikatumia vitu vingi kabisa. Ni nguvu za giza tu, mradi ni nguvu za giza, ila zinategemea zimetumia mkono gani. Sasa hapa sisi tunataka tukashughulike na mkono wa uchawi wa nguvu za giza. Tumeelewana mimi na wewe? Kwa hiyo uchawi ni sehemu ya nguvu za giza. Na ninaomba ukizungumza nguvu za giza, ukizungumza uchawi usije ukafikiri umezungumza nguvu za giza zote. Ni sehemu tu ya nguvu za giza uchawi. Ziko nguvu za giza nyingi sana, nyingi kabisa. Lakini uchawi ni sehemu ya nguvu za giza. Kwa hiyo uchawi ni sehemu ya nguvu za giza, kwa sababu nguvu za giza ni nguvu zozote zinazofanya kazi kinyume na nguvu za Mungu. Na hakunaga uchawi unaofanya kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, haupo. Uchawi ni sayansi. Uchawi ni sanaa. Uchawi ni elimu ya siri inayofanya kazi kwa kusaidiwa na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho ili kutawala au kuongoza mambo katika ulimwengu wa mwili. Zinafanya kazi kwa kusaidiwa na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Lengo lake ni kutawala ama kuyaongoza mambo huku mwilini. Ndio uchawi unaofanya kazi. Lakini jambo la msingi hapa, uchawi ni sayansi na uchawi ni sanaa na pia ni elimu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanajifunza uchawi. Hakuna mtu anazaliwa mchawi. Watu wanajifunza uchawi wakiwa wameshazaliwa, ama wakiwa wadogo sana, ama wakiwa wamekuwa umri wote, lakini uchawi mtu anasomea kabisa, ama kwa kutaka ama kwa kulazimishwa.
Wengine wakiwa watoto wadogo wanashangaa tu wameingizwa kule kwenye uchawi, wanalazimishwa kujifunza uchawi. Lakini kuna wengine wanaamua kabisa kusema nataka kujifunza uchawi. Unautawala ulimwengu wa mwili kwa kutumia nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Tunapokwenda kwenye biashara, ni kwamba mtu anayetumia uchawi katika biashara anatumia nguvu za giza za kichawi kutawala mwendo wa biashara katika mwili. Anatawala mwendo wa biashara, kama ni wateja, kama ni mali, kama ni kuvuta watu, kama ni kuibia watu, lakini anafanya hivyo rohoni, alafu mambo yake yanatokea kwenye mwili na anafanya vitu vya kiroho. Uchawi hufanya kazi katika ulimwengu wa roho na madhara yake hudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Hauishiagi kwenye roho tu. Unafanya kazi katika ulimwengu wa roho na alafu madhara yake yanadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Uchawi unatumia vitu vya kawaida vya asili katika maisha ili kuendesha shughuli zake. Vitu hivyo hupewa nguvu za kiroho za giza na kuathiri maisha ya watu. Unatumia vitu hivyo unavyoviona, mchanga, unyayo, mtu kakanyaga anachota unyayo, mtu kajisaidia anachukua kinyesi chake. Ni vitu vya kawaida vya ambavyo wewe ukikiona unaona kitu cha kawaida. Unavitumia vile kuvipa nguvu za giza, alafu kuathiri mtu katika mwili. Vitu hivyo ni kama vile nywele, kucha, magome ya miti, mchanga, mizizi ya miti, wanyama, ndege na kadhalika. Ni vya kawaida kabisa. Mimi mwaka 1994 nilipokuwa nakaribia kwenda Makumira kusoma, mwishoni kabisa mwa mwaka, mimi nilianza Makumira 95 nikiwakuta kina mchungaji hapa tayari wametangulia miezi kama 7 ngapi hivi pale nyuma. Kwa sisi tulianza 95. Tulipokuwa tunakaribia kwenda chuoni, kaka yangu mkubwa wa kwanza kwenye kuzaliwa alikuwa na maisha magumu ya kwenda kwa waganga na nini. Mimi nikaenda nikamshuhudia habari za Yesu sana. Akamkubali Yesu, akasema niko tayari kutoa maisha yangu kwa Yesu. Nikamuongoza sala ya toba. Nilipomaliza kumuongoza sala ya toba nikafikiri ameisha, akaniambia lakini bwana mdogo kaa chini. Nikakaa. Akaniambia nina shida moja kubwa. Nikamwambia una shida gani? Akasema nina hirizi moja inatisha sana. Nafanya nini na hirizi hii? Nikamwambia hirizi ni kitu kidogo sana. Akasema sio ndogo kama unavyofikiria, inatisha. Nikamwambia kwa nini inatisha? Anasema inatisha, nitakwambia habari zake. Anasema hirizi hii niliambiwa na mganga aliyepewa Rufiji. Yeye alikuwa kitu wakati sasa yuko Chalinze. Ananiambia niliambiwa na mganga ya kwamba nisiingie nayo chooni nikiwa nimevaa. Nikitaka kwenda chooni naivua naiweka mahali. Nikitoka chooni naivaa. Akaniambia kila wakati niliposahau nikaingia nayo chooni inaondoka kwenye mkono inaenda kule ilikotoka. Akienda kumwambia mzee hilizi imepotea, anaambia ile pale umeingia nayo chooni wewe. Sasa ananiambia bwana mdogo, hii hilizi inaweza kutoka kwangu ikarudi kwa mwenyewe, na sio mara moja ama mara mbili mara tatu, imeondoka imeenda imerudi, anaenda kuchukua inaenda tena. Anasema hii mimi naifanya nini sasa nimeokoka, hii itaifanya nini hii hapa? Unajua mimi nilifurahi sana, nikamwambia lete. Unajua nini nilikuwa nafurahia? Nilitaka kuona ndani ya hii kitu inayoondoka inaenda inarudi, kuna nini, ameweka nini? Na unajua kipindi kile bado kijana, nataka kuthibitisha kila kitu. Nikamwambia lete, akaileta. Akaniambia bwana mdogo, are you sure? Naambia I am sure, lete. Na alipoleta anambia lete wembe, anambia oh bwana mdogo, sasa nataka kuharibu. Namwambia lete wembe, nataka nione ndani kuna nini. Kwa nini hii zina nguvu hivi? Mtu akiingia nayo chooni inaenda. Imewekewa mabawa gani huku hii ilizi inayoruka yenyewe? Akaniletea bwana wembe, amekaa kwa mashaka analiangalia, ni kama anasema oh my goodness, something is going to happen soon. Nikaichukua nikachana ndani. Unajua nimekuta nini? Nimekuta shilingi 20. Unafahamu zile shilingi 20 fulani za zamani ambazo zilikuwa zinafanana na hizi shilingi 500, zilitoka muda mfupi sana hivi zile. Nikakuta hiyo shilingi 20, nikakuta nywele, nikakuta kucha, nikakuta na magome magome ya miti. Finished. Nikasema what? Hivi ndio vinasababisha ilizi inaondoka yenyewe. Umeona Kwa nini nakwambia habari hizi? Ili kukuonyesha kwamba usifikirie wanapofanya uchawi wanatumia mavitu makubwa sana. Vitu vya kawaida kabisa ndivyo wanavyotumia, lakini vina nguvu za giza kule nyuma yake. Mimi nikamwambia kaka ni hivi tu, anaambia sijui mimi sije, nikachoma ile shilingi 20 nikatupa. That was the end of it. Ndio mwisho wake. Shilingi 20, nywele, kucha na magome ya miti vinasababisha irizi akiingia nayo chooni inarudi kwa mwenyewe. Unaona, lakini usividharau hata siku moja. Maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba inapofika, kwa hiyo unapoona vitu vya kawaida vinafanywa na wanaotumiwa uchawi, usividharau. Ni vitu vyenye nguvu za kiroho. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema hicho tu. Usidharau. Unaweza ukaona ni ndege wa kawaida tu, lakini sio kawaida.